Bismillahirrahmanirrahim. Leo tuko katika mlango wa fadhlul jihad, mlango unaoeleza ubora wa jihadi. Sawa. Na tunapoeleza jihadi, jihadi ni pana. Sawa. Twakusudia ile jihadi ya kupigana vita kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kushika upanga ukaingia ndani ya maadui ukapigana. Lakini jihadi hata katika mambo ya kutetea Uislamu kwa namna yoyote ile pia ni jihadi. Ukautetea Uislamu usonge mbele. Hata mambo ya kufundisha haya ni jihadi. Kukaa ukapambana kwa sababu ya kuitafuta elimu ni jihadi, uko katika sabilillah. Sawa. Kwa anasema Nabii Absi Abdurrahman ibn Jubair radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maghabarati qadama abdin fi sabilillah famassahu an-nar, rawahu al-Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maghabarati qadama abdin, haijapata vumbi miguu ya mtu, yani nyayo za mtu hazijapata vumbi fi sabilillah, katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, famasahu naru, kesha hiyo miguu yani moto ukaigusa miguu hiyo. Nini maana yake? Ina maana miguu ya mtu ikiingia vumbi kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, miguu hiyo, nyayo hizo haziwezi kuguswa na moto. Ndiyo maana ya hadithi maghbarati qadama abidin fi sabilillah famassahu nar, haijapatapo vumbi miguu miwili ya mja akiwa katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, famassahu nar, moto ukaigusa miguu hiyo. Rawahu al-Bukhari. Kwa maana haiwezi ikaguswa na moto miguu ambayo imepata vumbi, imechafuka, shoo imeondoka. Lakini kuchafuka huko sio kwa sababu ya kulima tu, kafanya vibarua. Imechafuka kwa sababu ya kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miguu hiyo, nyayo hizo haziwezi kuguswa na moto. Wa Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallam la yaliju nara rajulun baka min khashyati llah hatta yauda labanu fi dhar'i. La yaliju nara rajulun, hata ingia motoni mtu ambaye baka min khashyati llah, aliyelia kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata yauda labanu fi dhar'i, mpaka yarudi maziwa fi dhar'i, katika kiwele maziwa yarudi kwenye kiwele chake, yani katika chuchu si tuseme ziwa, chuchu lile maziwa yaanze kurudi katika kiwele chake, ndiyo mtu huyo aweze kuingia motoni, huyo aliyelia kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akakaa mahali faragha, akafikiria maasi yake, akafikiria ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafikiria ukali wa moto na adhabu za Allah namna zilivyotajwa, halafu peke yake akalia kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mtume asema mtu huyu hawezi kuingia motoni, labda maziwa ima ya ng'ombe, na nyote nyinyi mnajua mnaweza kukamua ng'ombe, si mnakamuaga siku moja moja nyinyi Je, maziwa yale ukishayakamua akaingia kwenye kikombe, una uwezo wa kuyarudisha kwenye chuchu ile? Hata kwa sindano unaweza ukarudisha? Na utarudishaje maziwa yakitoka yale? Huwezi ukarudisha kwa namna nyingine, huwezi, kwa sababu kiwele kile si kama chupa.
Angalia ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema nusqikum min baini farthin wa dam labanan khaliswa, tunakunywesheni yani kutokana na wale wanyama. Mwenyezi Mungu alipokuwa anaelezea faida za wanyama akasema tunakunywesheni kutoka kati ya kinyesi na damu, ndio tunakunywesheni labanan khaliswa, maziwa freshi yaliyo masafi. Kwa hiyo naona maziwa yale Mwenyezi Mungu anayachanganya kwa ufundi wake wa hali ya juu kutoka kati ya damu na kinyesi, yale majani wanaoyatafuna wanyama yale, Mwenyezi Mungu ndiye anayachanganya kwenye kiwanda chake cha uungu ambacho anakifahamu, ndiyo anachakata maziwa, anachakata maziwa. Na angalia pale, ukichukua kisu ili ukate kiwele kile uyatafute maziwa, pale hukuti maziwa, bali utakutana damu. Sasa wewe ukiyarudisha yatarudi wapi? Na yanatoka kwenye sehemu maalum, kwenye mishipa maalum, kwenye mabomba maalum Allah pipe maalum alizozitengeneza kwenye matiti yale. Kwa hiyo anasema huyo anaelia kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema hawezi kuingia motoni hata yauda labanu fi dhari, mpaka yarudi maziwa fi dhari, katika kiwele. Wala yajtamiu ala abdi ghubaru fi sabilillah, na wala yajtamiu ala abidin, halikusanyiki juu ya mja ghubarun, vumbi, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa dukhanu jahannam, na moshi wa jahannam. Yani mtu aliyepata vumbi kwa sababu ya kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vumbi lile haliwezi kukutana na moshi wa jahannam. Kwa hiyo hapa anaeleza ubora wa kupigana jihadi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala sami'tu Rasul sallama yaqul, nimemsikia Mtume anasema ainani la tamassuhuma an-nar, macho mawili moto hauwezi kuyagusa macho hayo. Macho mawili moto hauyagusi macho hayo. Ni macho gani? Ainun bakat min khashyati llah, kwanza ni jicho lililolia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jicho hili haliwezi kaguswa na moto. Wa ainun, na jicho jingine batat tahrusu fi sabilillah, ni jicho ambalo limekesa kwa ajili ya kulinda katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote aliyekaa kwenye mipaka ya Kiislamu akawa anawalinda maadui ambao ni makafiri wasiingie kwenye miji ya Kiislamu kuja kuwadhuru Waislamu, hawa ndio wanaitwa murabitina, sawa, wenye kulinda doria hawa. Kwa hiyo mtu akikaa kulinda sehemu hizo Waislamu wasije wakapatwa na madhara, jicho kama hilo lililokesa alikupata usingizi kwa sababu ya kulinda maadui, basi hili nalo halitapatwa na moto siku ya Kiyama. Akaendelea Mtume akasema, man jahaza ghazia fi sabilillah faqad ghaza, mwenye kumuandaa huyo au mwenye kumwandalia huyo anayekwenda kupigana vita kwa ajili ya kuiendeleza dini ya Kiislamu, basi huyu naye Mtume anasema faqad ghaza, huyu naye amepigana vita, yuko nyumbani. Lakini yule ambaye kwamba aenda kupigana akasema, wewe huna silaha na kununulia silaha, wewe huna ngao na kununulia ngao, wewe huna chakula na kununulia chakula, nani akapigane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaipiganie dini ya Kiislamu isonge mbele. Huyu naye ingawa yuko nyumbani, na Mtume anasema faqad ghaza, huyu naye kapigana vita.